Usiingize ulokole uliodanganya.
Usianze kuomba. Usianze kumkemea.
Huyo inatakiwa mdhibiti, alafu umuonyeshe hili unalofanya ni baya.
Ndio. Eh. Ni baya.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Eh.
Kuonyesha mtu ili ajue ni baya, lazima unampima kichwani, amefahamu.
Eh.
Lazima unampima kichwani, ameshafahamu ni baya.
Eh.
Nishajua huyu.
Usiseme tu nimekuonya, usirudie tena. Anarudi tena, anajua kwa mlokole ndo pa kujifunzia kuiba.
Kweli, ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli.
Mimi hapa niliwaambia na watu wa sheria wanisikie.
Eh.
Ukikuta mwizi amekuja kwako, umemkamata, umemdhibiti, kitu cha kwanza ambacho atakuja kujua lile jambo ni baya, atakuja kujua lile jambo ni baya.
Eh. Eh. Ndio. Ndio. Eh.
Nguvu ya mwizi ni kukimbia.
Eh.
Basi hakikisha mguu mmoja au yote miwili,
Eh.
mmoja au miwili, kuanzia kwenye goti hapo, umwachie vya kukalia kwenye wheelchair, akawa anashona viatu.
Amani.
Usipige huku juu, kwa sababu utamfanya asijue kazi nzuri, sio za kuiba. Mwachie mikono huku juu, mwachie huku juu, akaanze kublashi viatu, akaanze kupanga biskuti stendi. Yupo kwenye wheelchair anazungusha, sema 200, 200, 300, 500, anazungusha wheelchair, ameweka na miamvuli hapa pembeni. Mwachie mikono, ila huku chini unamjulisha yeye na mwingine
Ndio.
kwamba kuiba ni jambo baya.
Amina.
Walau mguu mmoja usikate na upanga, utaanza kukusumbua wewe mwenyewe. Utu tumifupa utu, chukua kinono chochote utu na utu, chukua kinono chochote, utu mifupa utu tusage.
Ndio.
Ukimdhibiti usifanye kazi kubwa ya kumpiga muda mrefu.
Eh.
Wewe weka tu mguu, nyosha penye tumifupa upande huu na upande huu, na kanono tu kasubiri, unaleta na huko, unapiga simu polisi, jamani, nimekamata mwizi. Wanakuja sema alikuwa anataka kunichoma kisu, kwa hiyo ilibidi nimdhibiti.
Ndio.
Nimdhibiti, kwa hiyo nimemdhibiti huyo mguu. Mwananchi mwenye hasira kali. Unajua niliwaambia jana, nimesema kuna siku kijana mmoja alikojolea Qurani. Alikojolea Qurani, kwa sababu hiyo wakainuka wanaoita Waislamu wenye itikadi kali, wakaanza kuangusha makanisa na kuchoma moto. Gwajima akasema wanaoangusha ni watu gani?
Waislamu wenye.
Waislamu wenye itikadi kali.
Eh.
Akasema hivi wakati huko Tanganyika Packers, akasema kila mwenye upanga na shoka na nondo na silaha yoyote uje tuiombee. Baada ya hapo, ukiona kokote wanakochoma kanisa, hebu na wewe Mkristo mwenye imani kali,
Fanya lolote.
upanga huo ukafanye kazi, shoka hilo likafanye kazi.
Eh. Ndio.
Serikali wakati Waislamu wanachoma makanisa ikawa inawasifu Waislamu wenye imani kali, Waislamu wenye imani kali. Gwajima akasema kumbe imani kali ya kuharibu vitu ni sifa.
Aha.
Kumbe ni sifa. Hebu ngoja tutengeneze kikundi cha Wakristo wenye imani kali.
Amina.
Alipotangaza hivyo tu, Serikali ikakimbia kwa wale Waislamu.
Eh.
Acheni imani kali, acheni imani kali. Wameinuka na Wakristo wenye imani kali. Kumbe sio imani, ni makusudi. Kumbe sio imani, ni nini?
Makusudi.
Ni makusudi. Jifunze kuyajua makusudi.
Ndio.
Jifunze kuyajua makusudi. Kuna makusudi mengine hayatoki isipokuwa onyesha tu msuli wa kawaida, msuli tu wa kawaida, msuli tu wa kawaida, kujitetea.
Ndio.
Mujifunze mipaka ya neno. Kupigaye shavu la huku mgeuzie na la huku. Mujifunze mipaka ya neno. Yesu, kuna watu walimkamata wakataka kwenda kumtupa kwenye korongo. Hakuambia mkinitupa hivi hapa mkanirushie na lile lingine, kwa sababu mimi ndo niliyesema akupigage huku mgeuzie na hivi. Alipofika penye korongo akawapush, akapita katikati yao, nani mumpige la kushoto wape la kulia.
Ndio baba.
Kama wakikupiga la huku geuzie la huku.
Eh.
Ukamuulize Yesu utakapokuja kukutana naye, mwambie wewe, kwa nini haukutaka wakutupe kwenye shimo? Ili wakikutupa shimo hili wakuokote, wakakutupe na shimo lingine. Ama ukiangukia ubavu huo kisha kutupa, wakuokote, wakurushe tena juu, wakurushe, uangukie ubavu mwingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka ufahamu pana mipaka na pana mazingira. Yaani pana namna ambayo unajua kuokoka si njia ya kuchezea au kujiunga na kikundi cha watu ambao waovu watajifunzia kufanya mabaya.
Amen. Amen.
Kufanya mabaya, muonyeshe hili jambo ni baya.
Ni baya.
Muonyeshe sura kwamba ni baya.
Amen.
Alafu mbili, muonyeshe kwamba unahitaji kuwajibika sawasawa na jambo ulilolifanya.
Amen.